Ujumbe wake anasema jambo, ni Humphrey kutoka Naitiri. Nilikosana na bibi yangu mwezi wa 4 after yeye kwenda kwao matanga. Nilileta mama mtoto wangu kwake na marafiki wa bibi yangu wakamwambia nimlete mwanamke kwake. Sijui anamaanisha nini hapa eh? Okay, kwa hivyo Humphrey, wacha tukupigie kwanza, utupatie maelezo, kisha tuone vile tunakusaidia.
Your password.
Naomba Humphrey, mahali ulipo uweze kushika simu yetu ili tuweze kufanya mazungumzo, tuweze kuelewa ni kilichotokea na tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Hey, Humphrey, habari gani?
Nzuri.
Unaweza ongea kwa sauti?
Yes.
Hebu tuambie, unasema ulikosana na mke wako mwezi wa 4.
Yes.
Hebu umeweka redio hapo kando?
Hapana, sijaweka redio.
Na kwani tunasikia kelele? Ama umeweka speaker?
Hapana, simu yangu iko tu sawa.
Weka kwa sikio na utoe speaker eh?
Eh.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Bibi yangu alipata matanga huko kwao, alafu sasa akaenda. Sasa vile alienda, nilikuwa nimesaa na msichana fulani tukikuwa shule naye mtoto, na alikuwa anakaa maeneo ya Ruai. Sasa kwa hiyo harakati, baada ya wiki moja akanipigia simu akaniambia naenda nyumbani, na alikuwa anataka tuone kama anaweza leta mtoto.
Huyo mpenzi wako wa zamani na akakwambia uende nyumbani kwao.
Eh, alisema anaenda kwao yeye, yani ndio alikuwa na
Ngoja kidogo. Mke wako alienda nyumbani kwa matanga, si ndio?
ndivyo.
Na huyu mpenzi wako wa zamani ambao mnaye mtoto naye akakwambia uende.
Alikuwa anafanya kazi Ruai. Sasa alikuwa ananiambia anaenda nyumbani, ati at least tumeet na yeye town tuone kama anaweza niletea mtoto. Sasa mi nikaenda nikameet na yeye town hiyo siku. Akasema juu niletea wasiwasi tufike kwako kwanza nionane na bibi yako tuelewane kama atakubali kuchukua huyu mtoto. Mi nikamwambia bibi yangu hayuko na alisema ati kama ni kuleta mtoto yuko tu sawa. Akasema hawezi proof kama ni ukweli, wache mwenyewe aende aone. Tukakuja naye ati kwa nyumba. Sasa kufika vile kumpata akasema, "Ah, siwezi enda leo, wacha niende kesho yake."
I am sensing danger here.
Ai. Eh.
Sasa ikapita akalala hapo. Sasa kesho yake majirani wakamuona hapo hivyo, wakaamua kupigia bibi yangu simu.
Mm.
Sasa bibi yangu vile alisikia hivyo akanipigia akaniuliza nani aka hapo hivyo. Sasa nikashindwa vile naweza mficha juu already majirani washamuona, ikabidi nikamwambia ukweli.
Mm.
Sasa vile nilimwambia akaniambia yeye hawezi rudi hapo tena, ati nioe tu huyu mwanamke nikae tu na yeye.
Mm.
Ah,
Yo.
Okay, Bwana Humphrey,
yes.
mimi nataka uache ujanja eh?
Ah,
Nataka uniambie tu ukweli ndugu yangu eh?
ah,
Unajua mimi na Ghost hapa tumekula chumvi. We can tell kama unatuambia ukweli ama unatudanganya. Unaelewa?
ah.
Kwanza kabisa, how is it a coincidence ati ile siku mke wako ameenda matanga ndio huyu mpenzi wako wa zamani anakupigia simu atuende uone mtoto? Swali la pili, how is it a coincidence eti mke wako anasema ati wacha niende nikaone mke wako, yaani huyu mpenzi wako anasema wacha nikaone mke wako nyumbani. Swali la tatu, how is it a coincidence ati akienda pale anasema ati wacha tu nilale?
Mm.
Bwana Humphrey, hapo unatuchenga. Wewe kubali,
Unless ni msimu wa mvua.
we kubali tu kwamba ulialika huyu mwanadada mpenzi wako wa zamani kwa sababu ulikuwa unajua mke wako ameenda matanga. Kweli ama si kweli, Bwana Humphrey?
Ni kweli.
Thank you. Sasa historia yote ulikuwa unanipigia, ulikuwa unafikiri mimi ni jamaa unaweza chenga chenga, ndugu yangu Bwana Humphrey.
Yes,
Eh? Ulileta huyu mpenzi wako wa zamani baada ya mke wako kwenda matanga, si ni kweli?
ndivyo.
Sasa historia Mlikutana town, mukatoka town, sijui akakuja nyumbani akaamua kulala. Hiyo story ilikuwa ya nini ndugu yangu? Humphrey,
Yes, bwana Gidi.
sasa unatakaje baada ya kunidanganya? Bado unataka nikusaidie?
Nataka unisaidie tu bibi yangu arudi.
Sasa huyu mpenzi wako wa zamani umemwacha wapi?
Alienda kwao.
Alienda kwao
Ndivyo.
na mtoto.
Ndivyo.
Okay, na mke wako anasemaje?
Yeye anataka nichukue mtoto but hataki niongee na huyu mwanamke.
Na sasa hivi vile alishajua kwamba ulileta huyu mwanamke mwingine, ameshikilia kwamba anarudi ama atarudi?
Story na kurudi hajaniambia. Alikuwa ananiambia tu ati nichukue huyo bibi nikae naye.
Uchukue ubibi ukae na yeye. Na umejaribu kuulizia ulizia kama anaweza, yani umeongea na labda watu wa kwao kumshawishi na mambo kama hayo?
Yes, niliongea na brother yake. Brother yake akaniambia ati nimupee time. But sasa yeye simu yangu anashika tu, nikimpigia aniambia ngoja kwanza nitakuongelesha baadaye. Ikifika masaa zake na ngoja hata kizani hawezi nipigia.
Haya, hebu shikilia kidogo tutafute mrembo mwingine. Jamaa mjanja huyo eh?
Umepasua ujanja wake.
Ona ni kama imeingia ikakatika tena. Tunajaribu kumpata Ivan. Hello Ivan.
Yes.
Habari ya leo?
Poa.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio? Hello?
Mbona najua hiyo sauti?
Unajua hii sauti?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo eh?
Mhm.
Hebu kuna huyu jamaa ametuambia mlikosana
Mm.
kwa sababu ulienda matanga,
Mm.
na anasema kuna msichana ambaye ako na mtoto naye alikuja nyumbani na ukaelezwa pale, na inasemekana anasema ilikukasirisha sana eh?
Mhm. Mhm.
Na mpaka wa leo hujarudi nyumbani. Sasa sijui kama ni kweli ama si kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Hello?
Hello.
Ongea kwa sauti nikusikie.
Mhm.
Umeamuaje, utarudi ama utarudi?
Tarudi.
Utarudi.
Eh.
Kwa hivyo ushakubali msamaha kutoka kwake ama unarudi tu kwa sababu ni kwako?
Nimemsamea, nitarudi.
Umemsamehe, utarudi. Okay, we nani anaitwa nani? Humphrey.
Yes.
Ongea na mpenzi wako ama mke wako tafadhali.
Hello my dear. Hello. Hello.
Amekata simu.
Do.
Humphrey amekata simu.
Yes. Wow.
Mbona uongei?
Sasa itakuwa jaribu tena.
Unajua unanipatia kazi ngumu sana ndugu yangu. Nimesikia akisema atarudi. Sasa sijui kama unaamini atarudi ama namna gani.
But ni vizuri kama amesema hivyo juu mimi hajai niambia kitu kama hiyo.
Oh, hajai kuambia kama atarudi.
Hajai niambia na brother yake nikimpigia simu ananiambianga tu ati nimupee time.
Lakini huyu mwanadada ambaye uko naye na mtoto, kwani yeye ana mtu mali yuko, hajapata mtu mwingine?
Siwezi jua juu yeye ukaa huko Ruai.
Na mara nyingi unaongea naye kwa muda gani, ama huwa mnaongea baada ya muda gani?
Kama anataka tu mahitaji ya mtoto, mi huwa namshughulikia kitu End month hivi.
Oh, wakati anahitaji
Lakini si rahisi tuongeongee na yeye.
Okay, na umeshamwambia wazi kwamba wewe hutaki mambo yake mahusiano na uko na mke?
Yeye nimaimwambia.
Akasemaje?
Alisema hataki yeye kujua maneno kama hayo, mradi tu yeye ni mimi nimshughulikie mtoto wake.
Mradi ushughulikie mtoto. Okay, sijui kama kuna haja kupigia Ivy tena kwa sababu ni mshai hata vile anaongea na anatatizika hata kuongea, na ndio maana labda amekata simu. Sasa sijui kama umeridhika vile amesema kwamba atarudi.
Nimeridhika bwana Kitu.
Umeridhika eh?
Ndivyo.
Haya, kwa hayo mengine basi fuatilia wewe mwenyewe eh?
Ndivyo.
Mimi nimejaribu kukusaidia, kwa hivyo fuatilia na tafadhali usiwahi tudanganya kwa patanisho, ndugu yangu. Kama uko na kesi, tuambie tu kweli wa mambo na tutakusaidia eh?
Sawa bwana Kitu.
Unajua umetupeleka Ngong Road, ukaturudisha Karura, ukatupeleka mpaka Kayole eh? Unasema tu vile ilifanyika na tunaona vile tunakusaidia, sawa?
Eh?
Sawa bwana Kitu.
Haya, asante sana, uwe na siku njema na fuatilia vile unapatana na Ivy eh?
Pia nani.
Okay. Haya, wanaume, hii mambo ya kutaka kudanganya, na sijui hii topic kuwe namna gani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inachipuka hapa.
Mm.
Kwanza, huyu jamaa anangojea tu mke wake anaenda matanga, ameleta ex wake eh?
Mhm.
Ufanyika eh? Mke anaondoka tu kidogo, umeanza kuongea na ex eh?
Yes. Mm.
Hii ni swala la kwanza. Swala la pili ama jambo lingine ambalo pia linachipuka hapa ni labda hii vile unafaa kushughulikia mpenzi wako wa zamani, kwa sababu kuna wakati mwingine unamleta karibu mpaka yeye mwenyewe anahisi ni kama bado yuko na wewe. Kwa mfano huyu anasema kwamba ama vile alimkaribisha ex wake kwa nyumba, ile kukubali ama ex wake kukubali mpaka kuja kwa nyumba yake, ile hali ameoa.
Ex wake. Mm.
Unajua pia hapo kuna maswali ambayo nafaa kuuliza bwana Mle, ama inafaa kuwa namna gani?
Kwanza hiyo ni lack of respect kwa mke wako, kwa sababu Gidi, mke wako akishaondoka, ile ni nyumba yako na mke wako. In fact ni nyumba ya mke. Unajua nyumba huwa ni boma, ni ya mke. Sasa mke wako akiondoka, huwezi leta mwanadada mwingine pale. Hiyo inakuwa ni kukosa heshima, kukosea kwanza mke wako heshima. Na ndio kwa sababu unaona Ivy amekasirika na majirani pia walishangaa. Ndio kwa sababu akampigia simu akamwambia imekuwaje hapa, kuna mwanadada alikuja hapa hivi. Kwa hivyo hiyo haifai hata kuwekwa hata siku moja. Kama ni mambo ya kukutana na ex wako na nini, ni mambo ya huko nje. Mambo ya nyumba yako ya ndoa ni nyumba ambayo inafaa kuwa na heshima fulani pale. Kwa hivyo haifai vile Humphrey alifanya makosa makubwa sana.
Ikiwa ungependa kutoa sauti yako kuhusu hiyo patanisho ama labda